Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qaraa suratal kahfi, mwenye kuisoma Suratul Kahfi yaumil jumaa, siku ya Ijumaa. Na riwaya nyingine akasema au lailatul jumaa, au katika usiku wa Ijumaa, kwa maana baada ya kuingia, baada ya kumalizika kwa siku ya Alhamisi, ule usiku wa Ijumaa au siku yenyewe kama hivi sasa hivi mchana mpaka kuingia kwa magharibi, atakayeweza kusoma Suratul Kahfi iwe ni mchana wake ama ni usiku wake. Na tukisema usiku wake, maana yake tunazingatia mabadiliko ya siku katika mtazamo wa Uislamu. Adaa lahu minan nur ma baina aljumuataini, Allah subhanahu wa ta'ala atamwangazia, atamwekea nuru katika masiku yote atakayokuwepo baina ya Ijumaa mbili, yani baina ya Ijumaa ya leo na Ijumaa nyingine. Yani haya masiku yatakapokuwa katikati hapa kabla ya Ijumaa nyingine, hapa pote atakuwa anapata nuru, anaangaziwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man hafidha ashara ayat, atakayeweza kuhifadhi aya 10 min awali surati al-Kahfi, za mwanzo kabisa katika suratu al-Kahfi. Na katika riwaya nyingine wa ashara ayatin min akhiri surati al-Kahfi, na akahifadhi aya 10 za mwisho za suratul Kahfi, asamahu Allahu min fitnati al-Masihi ad-Dajjal, Mwenyezi Mungu atamkinga, atamwepusha, atamsimamia kumweka mbali na fitna za Masihi Dajjal. Angalia hizi hadithi mbili, na inahitaji kuzitazama kwa mazingatio, kwa sababu unaweza kukosa kheri ambayo imekusudiwa. Hadithi ya kwanza imezungumza juu ya kusoma, na hadithi ya pili ikasisitiza kuhifadhi, na zimetajwa aya 10 za mwanzo za Suratul Kahfi. Ile hadithi ya mwanzo imetaja Al-Kahfi yote, kwa maana kusoma Suratul Kahfi katika ujumla wake, lakini katika kuhifadhi ikatajwa walau ashara ayat min awali sura, lakini riwaya nyingine ikataja kote mwanzo 10 na mwisho 10. Na kwa ufahamu mwema, ikitajwa aya 10 za mwanzo, ukizisoma pale zinapoishia ni kana kwamba ndipo unapotakiwa kuanza kusoma kuendelea. Kwa hiyo agizo lile ni la kuchochea tu mtu kama ana uwezo wa kuhifadhi, maana yake akahifadhi sura yote, na akikwama kabisa basi aisome kwa kuiangalia. Lakini basi kwa sababu ni kila Ijumaa, basi asishindwe kuhifadhi chochote katika sura hii, Suratul Kahfi. Aya 10 za mwanzo na pakatajwa aya 10 za mwisho, hii itakuwa ni ishara kumbe wewe ukiamua, ukiweza kuhifadhi 10 za mwanzo na ukahifadhi 10 za mwisho, kumbe wewe una uwezo wa kuhifadhi sura yote. Manake haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuchochea, ya kushawishi watu waendee hifadhi ya Suratul Kahfi, na ikishindikana basi walau waisome hii Suratul Kahfi kila siku ya Ijumaa. Labda tunaweza kufikiria kuna uhusiano gani kati ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya Ijumaa. Kwa nini haikutajwa Suratul Rahman? Kwa nini haikutajwa Suratul Waqi'a? Kwa nini haikutajwa sura nyingine katika sura 114? Allah Mtume sallallahu akaimiza Suratul Kahfi.
Lakini pia kuna uhusiano gani kati ya Kahfi na nuru? Atakayesoma Suratul Kahfi Allah atampa zawadi ya nuru itakayomwangazia katika maisha yake, ma baina aljumuataini, baina ya Ijumaa hii na Ijumaa inayokuja. Hapa katikati atakuwa katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nuru ni nini imekusudiwa? Lakini pia kuna uhusiano gani kati ya Suratul Kahfi na kuhifadhiwa na fitna ya Masihi Dajjal? Fitna ya Masihi Dajjal ikoje mpaka iingizwe katika zawadi anayoweza kupewa mtu ambaye ana dasturi ya kusoma Suratul Kahfi katika kila Ijumaa, iwe ni usiku wake ama ni mchana wake? Ama kuhusu Aljumaa, kuhusiana na Suratul Kahfi ni kwamba Suratul Kahfi inatarajiwa kwanza kiyama, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitatokea katika siku ya Ijumaa. Haijulikani itakuwa Ijumaa ipi, lakini inatarajiwa kitatokea katika siku ya Ijumaa. Na ukisoma Suratul Kahfi inakufahamisha na kukukumbusha juu ya uwepo wa hii siku ya Kiyama. Kwa hiyo ufanye maandalizi katika masiku utakayokuwa nayo hapa kabla ya Ijumaa nyingine inayokuwa inafuata, ufanye maandalizi ya kujiweka tayari ili kiyama kikitokea kikute katika mazingira ambayo umejitosheleza, umefanya maandalizi ya kutosha. Lakini ama kuhusiana na nuru, panapotajwa nuru, nuru ni mwangaza katika picha ndogo, ni mwangaza kama hivi ambavyo tunaangaziwa, tumewasha taa inaangaza hivi, ni nuru, mwangaza. Lakini katika picha kubwa, nuru ni ulinzi, lakini nuru ni uongofu. Nuru ni ulinzi, kwa maana mtu atakayesoma Suratul Kahfi atakuwa katika himaya, katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asighilibiwe na upotevu wa aina yoyote, asighilibiwe na maadui minal jinnati wan nas, asighilibiwe na viumbe wenye shari katika sehemu ya ulinzi. Lakini pia atakuwa ana nuru ya Allah kwa maana ya kumwangazia kuyaona yanayofaa akayatenda na kuyaona yasiyofaa akayaacha. Ndiyo maana ya nuru inayokusudiwa. Mwenye kuisoma Suratul Kahfi Aljumua, maanake ataangaziwa, ataweza kuyaona yanayofaa atayaacha, atayaona yale ambayo hayafai, yasiyofaa atayaacha, na yale ambayo yanafaa aweze kuyatekeleza. Ama kuhusiana na fitina ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ataepushwa na fitina ya Masihi Dajjal. Ukisoma Masihi Dajjal atakuja na fitina zisizopungua nne. Fitna ya kwanza ni fitna ya dini. Fitna ya dini ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sayati zaman, utafika wakati alqabidhu ala din, yule ambaye atakuwa ameamua kushikilia dini, kalqabidhu ala jamra, atakuwa sawa na mtu ambaye ameshikilia kaa la moto. Wakati utafika, na bahati nzuri imetokea katika nyakati zake na hata kabla yake. Ukisoma historia ya Uislamu utakuta hata kabla yake kumetokea katika kila nyakati hayo mazingira huwa yanajitokeza. Alqabidhu ala din kalqabidhu ala jamra, yule ambaye ameamua kuishikilia dini afe nayo anakuwa sawa na mtu ambaye ameshikilia kaa la moto, kwamba aendelee kuungua lakini jambo lifike ama amue kulitupa dini iharibike. Fitna ya Masihi Dajjal itakuwa ni pamoja na fitna ya dini kama tutakavyokuja kuona katika sura yenyewe hii Al-Kahfi. Lakini pia kuna fitna ya elimu na kuna fitna ya mali na kuna fitna ya uongozi.
Hizi fitna zote zitakuwa chini ya mamlaka ya Masihi Dajjal atakapokuwa amefika, na watu wote watafitinika isipokuwa katika mji wa Makka na Madina, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukizitazama fitna zote hizi, ndiyo maudhui kuu iliyotajwa katika Suratu Al-Kahfi. Maudhui hizi nne, ukianza aya ya kwanza ukaenda mpaka kufikia katika aya ya mwisho ya Suratul Kahfi, utakuta hizi fitina nne zinaelezwa kinagaubaga. Na hapa ndipo naporudi kwenye tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokusudia kwamba atakayeisoma Suratul Kahfi atahifadhiwa kutokana na fitina ya Masihi Dajjal, ama atapata nuru ma baina aljumuatain. Ukitazama vizuri hapa, sio kitu ambacho mtu anaweza kupewa tu kwa kuishika Suratul Kahfi ukaisoma pasina kujua ndani yake, huwezi kupata mwangaza. Yani Qur'ani haitakuangazia kama haukujua kile ambacho kiko ndani yake. La yakfi, haitoshelezi mtu mmoja akatosheka kwa kuichukua msahafu wa kawaida, sisi Wasukuma, Wahehe, Wazaramu na nani, tukachukua tukasoma, hatukufahamu chochote, alafu ukakaa ukasubiri kuangaziwa, ukasubiri kupata ulinzi na ukasubiri kupata mwangaza, ama ukasubiri kuepushwa na fitna za Masihi Dajjal. Kuisoma Suratul Kahfi kwa matini ya Kiarabu ni sehemu namba moja, lakini sehemu ya pili ni kujua yale yaliyomo. Ukiyafahamu yale yaliyomo katika Suratul Kahfi, maanake yatakuangazia yepi yanafaa ili uyaepuke wewe kwanza, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa uongofu wa ziada, atakupa uongofu wa ziada kama tutakavyokuja kuona katika suratu hii Al-Kahfi. Lakini pia zimetajwa fitina zote nne. Fitina ya dini, ukianza kuanzia aya ya kwanza mpaka 31, pametajwa vizuri fitna ya dini katika kisa cha wakati huo kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitoka hapo utakutana na kadhia ya fitna ya mali, na yenyewe imeelezwa vizuri ikamalizika. Ikitoka hapo imeelezwa fitna ya elimu kupitia kwa Hidhri na Nabiullahi Musa alayhi salam, ikamalizika. Na baada ya pale unakwenda kukutana na kadhia ya Dhulqarnain. Hapo panatajwa masala ya kiuongozi. Fitna zote nne zinapatikana katika Suratul Kahfi, na fitna zote nne ataambatana nazo Masihi Dajjal. Kisha Mtume akasema atakayesoma Suratul Kahfi kila siku ya Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu atamuepusha na fitna za Masihi Ad-Dajjal. Yani fitna zote hizi nne ataepushwa nazo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba atazifahamu hizo fitina na ataziepuka yeye kabla ya kuja kwa Masihi Dajjal. Kwa hiyo mpaka Masihi Dajjal anafika, wewe utakuwa tayari uko vizuri katika maisha yako ya kila siku. Automatic Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake atakuwa tayari amekuepusha. Na haitokuwa maana yake kwamba uisome Suratul Kahfi wala usifahamu yale yaliyomo wala usiache zile fitna ati kwa sababu ulikuwa na mazoea ya kusoma Suratul Kahfi basi uepushwe kirahisi hivyo. Lazima uisome yenyewe, na ikibidi kuihifadhi basi ihifadhi, lakini ujue yaliyomo ndani yake na ya kuangazie uweze kujua yanayofaa uyaache na yanayofaa uyachukue na yasiyofaa uweze kuyaacha, upate nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tutajipitisha katika hii Suratul Kahfi kwa mukhtasari ili tuwezeshe kuzingatia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuisoma Suratul Kahfi. Na ilipotajwa kusoma Suratul Kahfi tuzingatie kwamba kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab.
Kwamba lengo la Qur'an na makusudio makubwa ya kuteremshwa kitabu hiki cha Qur'an, kitabu ambacho kimejaa baraka ndani yake, liyadabbaru ayatihi, kimeletwa ili wasomaji wake waweze kuwa na mazingatio kuhusu aya zake. Liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, na waweze kutanabahi, waweze kuleta mabadiliko katika maisha watu wenye akili. Makusudio ya Qur'an, malengo ya Qur'an, liyadabbaru ayatihi, watu waisome waweze kufikiri aya zake, zikufikirishe. Waliyatadhakara ulul albab, lakini pia kwa watu wenye akili waweze kuleta mazingatio, waweze kuleta mabadiliko katika maisha ya kila siku. Katika sehemu ya kwanza, ukianza aya ya kwanza, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Sifa zote njema anastahili Allah subhanahu wa ta'ala aliyekiteremsha hiki kitabu cha Qur'an na amekiteremsha kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, na kitabu chenyewe kimeepukana na upogo wa aina zote. Yani hakuna sehemu ya kitabu kimeandikwa kwa muda wa miaka 23, kimeshuka kwa miaka 23. Kitabu kimeshuka kwa miaka 23, lakini hakuna hata sehemu moja ambapo pana mgongano, hakina upogo kwamba kuna aya imetoka imewekwa kwa bahati mbaya au mpangilio wake umekaa vibaya, haipo. Lakini pia ni kitabu ambacho hakina shida katika muundo wake wala katika lugha yake wala katika maudhui yake. Ni kitabu ambacho kimetengenea kweli kweli, qayyima liyundhira ba'san shadida. Lengo na madhumuni ya kitabu hiki kimekuja ili kiwaonye watu kwa adhabu kali min ladunhu, inayotoka kwake. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, lakini pia kimekusudia kuwabashiria waumini watakaofanya vitendo vizuri, anna lahum ajran hasana, kwamba watapata ujira mkubwa kabisa. Makithina fihi abada, na huo ujira wa mwisho kabisa watakuwa wanakaa humo milele. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, lakini pia kitabu hiki cha Qur'ani kimekuja kuwaonya watu ambao wamemzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata mtoto. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Katika aya hizi kwanza Qur'ani inatuonyesha kwamba ina kazi kubwa zifuatazo, kwamba inaweza kuwa na kazi nyingi, lakini mojawapo ni kuwabashiria watu wafanye vitendo vizuri ili waweze kuidiriki hatima iliyokuwa njema, nayo ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbili ni kuwatahadharisha watu ambao hawajishughulishi kufanya mambo mazuri kwamba wataipata adhabu yenye kuumiza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhabu ya moto na adhabu zinazoambatana nazo. Lakini jambo la tatu ni kuwaonya na kuwakanya watu ambao wanamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, hili ni neno baya na tamko baya kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, hao wanaosema hivyo kwamba Allah anaye mtoto hawana elimu wenyewe wala wazazi wao. Yaani hata wazazi wao wa nyuma, babu zao hawana elimu ya hilo. Hata ukiwasimamisha hawezi kujenga hoja kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaquluna illa kadhiba, hawasemi isipokuwa wanasema uongo. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, maskini huenda wakati mwingine unaumia kwa sababu ya watu kutofuata mafundisho ya Uislamu, kwa sababu ya watu kutomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyostahiki, na wakati mwingine inakutesa, unahuzunika mpaka unapata stress, unapata msongo wa mawazo. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, inapotokea wakawa hawakuamini mafundisho haya, Wasiamini hadithi hizi ambazo unawasimulia kutoka kwenye kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama vile Mwenyezi Mungu anamwambia usihuzunike tena, wewe sio kazi yako kuwaongoza, wewe zungumza, fikisha uhalisia, alafu wao wataamua kufuata ama wakiamua waache, lakini isikuumize. Maanake ni kwamba tunachotakiwa sisi kufikisha ujumbe katika Uislamu kwa watu kwa njia nzuri na njia iliyokuwa bora, alafu tuwaache watu wenyewe wachague, kwa sababu lasta alaihim bimusaitir, wewe huwezi kuwalazimisha watu kuamini mpaka wao waamue wenyewe. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Hakika sisi tumeweka mapambo mnayoyaona katika hii ardhi, lengo na makusudio ili tuwatahini watu ni nani anaweza kuyatumia kufanya vitendo vizuri anavyoviridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinyume chake ni ili tuwaone watu ambao watayatumia hayo maisha ya dunia, mapambo ya dunia katika kufanya matendo yasiyofaa. Wa inna lajailuna ma alaiha sa'idan juruza, na sisi ambao tumeweka kila kitu mnachokiona katika ardhi ndio ambao pia tukiamua tunang'oa kila kitu na ardhi tunaweza tukaifanya ikabaki kuwa ni kavu, ni kame, hakuna chochote kinachoweza kuota hapo juu. Wa inna lajailuna ma alaiha sa'idan juruza. Kisha Allah sasa anaanza baada ya utangulizi huu, anasema am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Je, unafikiri kwamba watu wa kahfi, ashabul kahfi, watu wa pangoni, warraqimi, na wale walioelezwa katika vitabu vya zamani, kanu min ayatina ajaba, walikuwa ni katika ishara zetu, walikuwa ni katika dalili zetu za ajabu kabisa. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Vijana wa pangoni walipoamua kuondoka katika mji na wakaenda mpaka wakaitwa vijana wa pangoni, wakaenda wakaingia katika pango. Faqalu rabbana, kisha wakamsemesha Mola wao mlezi, wakamwambia Mola wetu mlezi, hablana, tunaomba utupe kutoka kwako, min ladunka rahma, rehma inayotoka kwako, wa hayyi lana min amrina rashada, na tunakuomba Mwenyezi Mungu utupe uongofu wa kutatua tatizo ambalo linatukabili kwa wakati huu. Ukitazama aya ya 9 haikuanza kabisa kugusa kisa cha Ashabul Kahfi, na aya ya 10 haijaanza kugusa kabisa suratul kisa cha Ashabul Kahfi, lakini hadithi huku imetuambia atakayehifadhi aya 10 za suratul Kahfi za mwanzo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwangazia. Kwa lugha nyingine utaona baada ya utangulizi wa mwanzo, manake kisa cha kwanza kabisa ambayo ni fitna ya dini wala haijaanza kuelezwa, manake hii ilikuwa ni uchochezi ili kuwafanya watu wote waende wakasome hicho kisa, kwa sababu huwezi kuishia kwenye haya maswali mawili au kaishia kwenye hili swali ukaenda ukasema, je, am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba, hivi unadhani ama unafikiri kisa cha watu wa pangoni na waliotajwa katika vitabu vya zamani walikuwa ni katika ishara zetu za ajabu? Walipoondoka vijana hawa wakaenda pangoni, alafu wakaomba dua, Mola wetu tupe kutoka kwako rehma, lakini pia utupe uongofu unaotoka kwako. Huwezi kuishia hapo, alafu huko mbele usijue kinachoendelea, kisha ukapata uongofu huu unaokusudiwa katika sehemu hii. Bali kila mmoja anatakiwa manake kuanzia katika sehemu hii ya swali hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tutalii, twende tukaone hizi fitina namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozieleza ndani ya Qur'an, Na uone makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia kila mtu katika sisi lazima asome Suratul Kahfi, na ikibidi ahifadhi walau sehemu kidogo ya Suratul Kahfi, lakini anayeweza kabisa basi aihifadhi. Na dhana na makusudio ya kuhifadhi sio kwa ajili tu ya kuswalishia wala ya kusoma tu kama burudani, lakini malengo yake ni kwamba upate kurejea kila wakati unapokutana na fitna ya dini, unarejea, unakuwa na aya zile unazirejea, zinakukumbusha, unabaki pale, unakuwa imara. Ukikutana na fitna ya mali unarejea, ukikutana na fitna ya elimu unarejea, ukikutana na fitna ya uongozi unarejea. Ndiyo makusudio ya kuisoma Suratul Kahfi. Na imani kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa aya 10 ambazo nimesoma, unawezekana wewe leo ukapata muda tena ukasogea mbele kidogo, pamoja na kwamba kwa idhini ya Allah katika hutuba zijazo tutaanza kuziangalia hizi fitna rasmi kwa makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah tuwafikishe katika nyakati zijazo, ili baada ya hapo biidhnillah unapoisoma Suratul Kahfi basi uwe na yale mazingatio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia.